Kesho. Baby, your eyes on my phone. Yani utadhani
Pablo ukigusa biti nashtuka, naona kama.
Yes guys, I love what I see. Mr. Middle Simba, hayo ndo majina yangu. Once again niko on air. As you know, hii wiki imekuwa wiki fulani ya moto kwelikweli. Nilikuwa nimekaa nimetulia na nasoma game. Wasanii wako very serious sasa hivi. Sasa linapokuja swala la kazi zao, na imani tukiendelea hivi tunaweza tukafika mbali zaidi na zaidi na zaidi. Kuna video zimetoka kali sana wiki hii, kuna madude mengi sana yametoka wiki hii. Lakini kubwa zaidi ni video tatu. Mi leo hapa nipo kuziongelea video tatu tu za wasanii watatu ambao naweza kusema video zao zimenikosha zaidi, au naweza nikazirank kwenye video tatu bora zilizotoka within this week. Wiki tatu zilizopita, sio wiki tatu kumradhi, unaona nimechanganyikiwa kidogo. Siku tatu zilizopita ilitoka video ya Marioo Unanichekesha, bonge moja la kichupa. Director Joma ameua sana, ndio hivi ninavyozirank. So video nambari 3 mimi naipa Unanichekesha kwake Marioo, bonge moja la kichupa. Director Joma ameua sana. Good news ni kwamba sasa hivi unaweza kupata video yenye quality kali ukiwa hapa hapa nchini. Unajua zamani watu walikuwa wanasafiri Nigeria, South Africa kwenda kutafuta quality ya video kama hizi, ila right now unaipata hapa hapa nchini Tanzania. Tulianza kuona kina Diamond wanaenda South Africa kushoot, ndo tunapata vichupa vikali kama hivi. Ila sasa hivi hapa hapa nchini unaweza kupata video kali yenye ubora wa hali ya juu ukiwa hapa hapa nchini Tanzania. So nitoe kongole kwa madirectors wetu. Director Joma ameua sana humu ndani. Sasa nilichokipenda zaidi ni kwenye transition. Wale watu ambao wanajua kuedit wanaweza wakawa wanajua kitu gani anakiongelea hapa. Yaani ubora wa video ya Unanichekesha hauko kwenye story, hauko kwenye storyline, hauko kwenye sijui nini, uko kwenye hizi transition. Ninapenda sana au na enjoy sana napoitazama video hii na kuona transition za kibabe na za kinyama kiasi hiki. So ukiangalia hiyo video utakuwa unajua kitu gani hasa nakiongelea hapa. And by the way, hii video iko nafasi ya pili kwenye YouTube Trending Tab hapa nchini Tanzania. Ina siku zaidi ya tatu, imetoka siku zaidi ya tatu zilizopita. Video ambayo naiweka nafasi ya pili wiki hii ni video ya kwake Harmonize. Nimependa sana story yake. Inaitwa You Better Go. Ngoma fulani hivi ya mapenzi ya maumivu, na nilikuwa nategemea nione utulivu wa hali ya juu na kiukweli nimeuona. Kongole Harmonize na Director Ivan. Director ambaye amehusika humu ni Director Ivan. So ameua sana kwenye story. Ukisikiliza hauchoki. I mean ukitazama, cause ni video hauwezi ukachoka, unatamani uangalie, ni kama movie hivi unavyoangalia. Ni story ya movie ya mapenzi, ni romance, romantic video. Ukitazama huwezi ukachoka. Japo yenyewe inahusu mapenzi ya maumivu. Nimeona kuna muda wametumia location fulani kwenye SGR na locations nyingine kadha wa kadha. So ni video ambayo inavutia sana kutazama, na kama bado hujapata nafasi ya kuitazama, hebu nenda katazame, alafu utakuja kunishukuru baadaye. So mimi naiweka nafasi ya pili kwa video kali au kwenye hiyo orodha ya video tatu kali zilizotoka wiki hii. Inastahili kuwa nafasi ya pili. Mwanamke yeye yuko busy tu na kuangalia kitu gani mwanaume wake anafanya kwenye simu yake, ila hayuko busy kuangalia bodi la mwanaume wake au kuangalia namna gani wanaweza kuboresha mahusiano yao. So video hii naipa nafasi pili, na nafasi ya kwanza naipa video fulani ambayo imetoka siku ya jana, ina masaa tu 18 iliyopita. Ni video kali sana, na kudhihirisha hilo, ina masaa 18 tu yaliyopita, I mean imetoka masaa 18 tu yaliyopita, lakini iko nafasi ya pili on trending. So na imani inaenda kuichomoa ile Ololufemi ya kwake Juma Jux akiwa na Diamond. Ni video kali kupita maelezo. Inaitwa ANTENNA ya kwake Zuhura Zuchu. Huyu mdada niliwahi kusema na nitaendelea kusema na nitasema tena na tena na tena kwamba huyu ni female version of Diamond Platnumz. Yani Diamond wa kike. Ni Diamond mtupu. Yuko very serious kwenye kazi zake. Ni video ambayo ni horror. Nikisema horror namaanisha ni video ya kutisha. Ukitazama ni kama video ya wimbo wa Thriller ya kwake Michael Jackson.
Kuna baadhi ya watu nimeanza kuona wanaanza kuhusianisha na vitu vya kishetani na hivi na hivi na no, it's just a video jamani. Hakuna mambo ya Freemason humo ndani. Hakuna sijui nini, ni horror tu. Ni ile wameamua kutupa kitu cha kitofauti. ZUCHU ameact kama zombie. Yani ZUCHU pamoja na wanafunzi wenzake ambao walikuwa darasa moja, kuna muda pale mwanzoni unaona walianguka wote, kupelekwa hospitalini, wanapimwa hakuna ugonjwa wowote. Then baada ya kusikilizishwa tu beat la Pablo, wote wakashtuka wakiwa mazombi. Japo hawatishi kihivyo, ila inatisha. Kama wewe sio mpenzi wa kuangalia movie za kutisha zile horror movie, basi usiangalie hii video kwa sababu unaweza ukatishika tena na tena na tena. Hiyo ni video bonge moja la kichupa, na mimi naiweka nafasi ya kwanza kama ambavyo watu wameamua kuiweka nafasi ya pili kwenye YouTube Trending Tab hapa nchini Tanzania. You Better Go ya kwake Harmonize iko nafasi ya 7 kwenye YouTube Trending Tab hapa Tanzania, huku Unanichekesha kwake Marioo ikiwa nafasi ya 3 kwenye YouTube Trending Tab hapa nchini Tanzania. Kongole kwako ZUCHU kwa kutupa kideo kikali kama hiki. Mr. MIDDL Middlesimba, hayo ndo majina yangu. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Onasasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5000 tu, just imagine, followers 5000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install app ya Onasasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middlesimba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middlesimba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.